DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo mmeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yawe yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yamekushaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana. Wapo baadhi ya wenzetu wanauliza kwamba je, mabasi haya yananunuliwa kwa pesa za serikali au yananunuliwa kwa pesa za watu wa private? Ukweli ni kwamba huu ni ubia kati ya private sector na government sector. Government sector imefanya nini? Government sector imejenga miundombinu kwa pesa kubwa ambazo nimeshazitaja. Alafu mtoa huduma anakuwa ni private sector. Kwa hiyo nani ananunua mabasi? Ni serikali au ni private sector? Ni private sector kwa hela zao wenyewe baada ya kushinda tenda ya kutoa huduma kwenye barabara za mwendokasi hii za Mbagala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali imeishia kwenye kujenga barabara, halafu itaendelea kumonta kwa kutumia DART, lakini zaidi pia hawa ambao wanakuja kutoa huduma ni hela zao ambazo wamezipata kwenye mifumo ya kibenki na kadhalika na kadhalika. Wameamua kufanya hivyo au tumeamua kufanya hivyo ili kuleta ushindani na ubora wa huduma ya usafirishaji abiria kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Na awamu ya tatu, ndugu zangu waandishi wa habari, ni ujenzi wa barabara kutoka jiji hadi kuelekea Gongo la Mboto, ikijumuisha barabara ya Nyerere, Bibi Titi na Maktaba. Pia ina tawi la Tazara kupitia barabara Mandela, Uhuru, Shauri Moyo na Lindi hadi kituo kikuu cha Gerezani. Barabara hii ina jumla ya kilomita 23.6 na kwa ujumla ujenzi wake uko zaidi ya asilimia 85. Na ujenzi huu na wenyewe umetumia pesa nyingi na ambazo itakuwa si chini ya bilioni 386.6. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, itakapokuwa imekamilika, ofisi ya DART kupitia mkurugenzi mtendaji pamoja na wizara ya TAMISEMI kwa ujumla watatangaza tena tenda ya kupata mtoa huduma mpya katika barabara hii ambayo nimeitaja. Lengo ni kwamba hatutaki kuchanganya mtoa huduma ashike njia hii, ashike njia hii. Tumewapa njia moja moja ili kuangalia anayefeli na anayefaulu, basi anaweza kuongezewa barabara nyingine. Yapo baadhi ya maswali wanauliza, mbona ni kama mnawapa wageni tu? Jibu ni kwamba si kweli. Tanzania haina ubaguzi kwa mtu yoyote anayetaka kutoa huduma, kama ambavyo barabara hii leo pale tulipotoka inatengenezwa na kampuni ya Sichuan kutoka China, na kuna barabara zingine kama haya madaraja niliyosema ya Kings yanatengenezwa na wenzetu weusi wa hapa hapa Tanzania. Na kwenye huduma hizi za mabasi Moffat ni mweusi mwenzetu ambaye kwanza ataingiza mabasi 99, lakini Transda sasa ni kampuni ya nje ambayo na yenyewe itakuja kuonyesha ujuzi ndani ya taifa letu. Wakiweza kutoa huduma, Watanzania wasitoe makelele, wasilie, wakafurahia huduma, atapewa mtu yoyote anayekidhi vigezo, ili mradi wa Tanzania wawe na faraja na huduma ambayo inatolewa. Na awamu nyingine ya nne katika ujenzi wa miundombinu hii ni barabara ambayo inatoka jiji katikati kwenda Tegeta Dawasa, ikijumuisha barabara Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi na Bagamoyo, na pia ina tawi linaloanzia Mwenge hadi Ubungo kwa maana Samuel Juma kupitia kwa maana Samuel Juma, ambayo itakuwa na jumla kilomita 30.1. Na barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sasa inaendelea kujengwa, iko si chini ya asilimia 30, na itatengenezwa kwa pesa nyingi ambazo itakuwa ni zaidi ya bilioni 255. Na yenyewe, ndugu zangu waandishi wa habari, itakapokamilika, napo wizara Pamoja na DART kwa ujumla watatangaza pia tenda ya kupata mtoa huduma bora kwa njia hizo. Kwa hiyo kile kilio cha muda mrefu ambacho watu walikuwa wanasema kwamba serikali kwa serikali hamwezi kufanya kazi, mtatoa huduma ambazo sio nzuri, kimesikika na wizara, kimesikika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ulimwengu wa uchumi wa kiushindani huwezi kumtegemea mtoa huduma mmoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, njia zote hizi zikikamilika zinahitaji mabasi mengi, na hivi ninavyozungumza ni kwamba hizi ni njia kuu, lakini swala la kujiuliza, nani atakuwa anapakia abiria kutoka pembezoni kuleta njia kuu? DART wametoa tena tenda, yapo makampuni ambayo yatahudumia kusafirisha abiria kutoka pembezoni kuleta njia kuu, na makampuni haya mtakapomhoji Dr. Kihamia ambaye ni mtendaji ataeleza kwa ufupi tu kuhusiana na makampuni haya machache ambayo yameshinda hizi barabara. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa barabara ambayo tumetoka muda huu kuiangalia hapa ni barabara ambayo inajengwa baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusikia kilio cha foleni kubwa ya barabara Mandela, barabara ya Morogoro Road. Mtakumbuka kwamba kutoka hapa tulipo mpaka pale Kimara barabara haikuwa pana kama ambavyo inaanzia Kimara kuelekea Kibaha. Kilichofanyika ni kwamba mkandarasi yuko site na mkataba wake ni wa shilingi bilioni 83.8. Na hivi ninavyozungumza, mtakumbuka zamani kulikuwa kuna mitaro ya maji ambayo ni ya wazi na ambayo ilikuwa wakati fulani gari ikipata ajali inakwenda moja kwa moja kwenye mitaro. Sasa hivi kilichofanyika ni kwamba yamelazwa mabomba ya kuondoa hayo maji kutoka hapa Ubungo mpaka Kimara, kilomita 5, mabomba ambayo yatakuwa ni underground. Hakuna tena masuala ya gari kidondoka linaweza likapata athari kubwa. Lakini zaidi pia barabara hiyo ya kilomita 5 itakuwa na chemba 280 na umbali kutoka chemba moja mpaka chemba nyingine ni mita 35. Lakini kwa sasa barabara kwa maana imeshafikia kiwango kizuri, kilomita 2 zimeshakamilika kwa lami, kilomita 3 bado hazijakamilika kwa lami, na kustandardize ile layer ya uwekaji wa lami kwa maana C1 tayari imekushafanyika kwa almost kilomita 4, na kilichobaki sasa hivi sasa ni ile kilomita 1 ambayo imebaki ili pia na yenyewe iweze kukamilika kufikia kwenye level ya C1 mpaka baadaye kuja kufikia kwenye barabara ambayo kimekuwa pia ni kilio kikubwa sana kwa Watanzania. Tunategemea mpaka mwezi wa 9, wa 10, 11 barabara hiyo yote itakuwa sasa inapitika ili kuondoa adha ya foleni ambayo imedumu kwa muda mrefu. Mabasi haya yanayokuja